I want to assure you the great team that is here, that will work very closely. I don't think we have any option other than to give Kenya hope and make sure that the next candidate kupigana na William Ruto is a single candidate that will be taken or be supported by each one of us, and it doesn't matter who it is. I am sure, I am a believer, and I know God will show us the way. Harambee! Harambee! I hear. Sasa kama ni mambo ya fertilizer, boss, nimepewa nafasi. Let me say this. Kwa leo watu wana sheria hapa wataelewa hii lugha. But I want to say I have a moral and a political responsibility. But kama ingekuwa ni sheria, ningesema that matter is res judicata. And because I've been challenged, hii story ya mambo ya fertilizer sio story ya Linturi, ilipitia bungeni tukaifanya, but next week I have sought audience with the major media stations, JK Live, Fixing the Nation ya NTV, and I'm going to give the details of this story. Because huwezi beba mzigo wa mwanaume mwingine hata heshima ambaye hana. Imekuwa ngumu ama namna gani? Na niwaambie ile story mnasikia, it's just like fisi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Ananuka kama nini? Kama mbuzi. Kwa hivyo msiharibu utamu wa hii story. Mimi nakuja na mambo yote. Wale waliweza kuniona nikiongea, sababu nimerelease around 10% kwa media station ya Weru TV, nilitoa story kidogo. I am going to give the country the details because we have a responsibility. Tuende kusema bandala watu kufikiria. I don't want to be seen in this team nikae kama mimi ni mkora. Hapana. I have lived a very honest life. My father taught me well and my mother prays for me and is a catechist. So I am going to say as is, regardless of the consequences, because I have a conscience. Asante sana, Mungu abariki.
No tuthiĩte wega. Nĩ mũkwenda kũigua njamba ya kũrĩa Embu? Nĩ mũmĩũĩ? Ĩtagwo atĩa? Mheshimiwa Speaker, Attorney General Justin Bedan Muturi.